Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter. Bana, leo kunako kona ya Nyundo Sports naweza kukuhabarisha habari ambayo imeweza kushika hatamu kila kona engo ya maeneo tofauti tofauti ikiwemo mitandao ya kijamii na mpaka kule sehemu nyingine tofauti tofauti kuanzia Tanzania, East Africa, Afrika na ulimwenguni kote kwa ujumla. Leo tuko na habari ambayo inahusu the Young Africans ambao ni mabingwa ambao wanakwenda kuwa mabingwa wapya kuelekea ukingoni mwa ligi yetu NBC Premier League. Na leo sicho kilichonileta, ila kilichonileta ni juu ya kwamba kuhusiana na uchaguzi wao, na mpaka hivi sasa kuna sintofahamu ambazo zimeweza kutokea hapa na pale, lakini kubwa zaidi ambalo leo hii limekuwa limejili, wengi wamekuwa na maswali zaidi ni kwa nini waliochukua fomu ya kugombea urais na wengine hawajapitishwa, pengine wengine hawajarejesha, ni kwa nini, nini kilichotokea na mipango imekaaje? Awali ya hapo kwenye nafasi ya urais kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuchukua fomu hiyo ikiwemo Abbas Tarimba na mwenyekiti Mshindo Msola, Engineer Hersi Said na bila kusahau na wengine kadha wa kadha ambao wameweza kuchukua fomu hiyo. Lakini majibu leo hii baada ya kutolewa na kwenye kupitia page yao ya Instagram Young Africans Yanga SC, wametoa taarifa kwa umma juu ya mchujo ambao umeshafanyika wa awali juu ya uchaguzi wa uongozi wa klabu ya Yanga FC. Umeona bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea na kuonyesha maajabu zaidi ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Engineer Hersi ambaye leo aliyechukua fomu na kuirejesha kwenye nafasi ya urais kama ilivyo ada, na huku tunaona kabisa ni kwamba ni yeye pekee ambaye amepitishwa kwenye sehemu hiyo, huku ikiwa na jina lake pekee, huku wengine ambao wameweza kuchukua fomu mpaka hivi sasa haijatolewa ufafanuzi na haijajulikana ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwao, japo za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzinyapia mpaka hivi sasa kuna baadhi ya sintofahamu ambazo zimeweza kutokea. Kuna watu ambao wanasemekana walimpambania Engineer Hersi Said, lakini baadaye akaja kuwageuka, kwa maana kwamba engineer interview zake za nyuma alisema kwamba yeye yuko tayari kuitumikia Yanga kisha baadaye ataacha hizo nafasi kwa watu wengine ili ni kuiona Yanga ikiendelea mbele. Ila sasa inaonekana madaraka ama uongozi ni mtamu na umemvutia zaidi kiasi cha kwamba ameweza kuchukua fomu, na kwa sasa kwa ushawishi mkubwa aliokuwa nao kuna namna ambayo inaonekana imefanyika kiasi kwamba kunaonekana jina lake pekee, na kama alivyotoa hapa kuna nafasi ambazo kulingana na watu waliochukua fomu na kupitishwa, ni matokeo ambayo yametolewa ya awali. Wagombea nafasi ya urais na makamu ya urais. Nambari 1 ni Hersi Ali Said. Nafasi rais, maamuzi yamepitishwa, sababu amekidhi vigezo vya kikatiba na kikanuni. Hapo ndo jina pekee la mgombea urais ni huyo Hersi Ali Said ambaye ni engineer, hakuna mwingine yeyote mpaka hivi sasa. Inaonekana kwamba engineer atapita kwa kura za ndio ama sio. Kitu pekee ambacho nakiona mpaka hivi sasa ni kwamba engineer ni rais mpya wa Young Africans. Wewe kama mwana Yanga umelipokeaje hilo? Umepokeaje kuwa engineer ni rais, anakwenda kuwa rais mpya wa Young Africans, na unaonaje utendaji kazi wake? Je, atawafaa ama hatawafaa? Hata wewe mpenzi wa burudani pia unaweza kucomment chochote ambacho unahisi ni mchango pengine ambao Yanga wanapaswa kukielewa, ama washabiki wa Yanga, ama pengine wapenzi wa soka michezo Tanzania na nje ya Tanzania. Kwenye nafasi ya pili yupo Arafat Haji. Huyu nafasi ambayo anaigombea ni makamu rais, maamuzi ambayo alitolewa amepitishwa na sababu amekidhi vigezo vya kikatiba na kikanuni. Nafasi ya tatu ni Suma Mwaitenda, pia naye akiwa kwenye nafasi hiyo amegombea nafasi ya makamu rais na amepitishwa kwa sababu amekidhi vigezo vya kikatiba na kikanuni. Hao ndio watu pekee ambao wanagombania nafasi za urais hapo juu, huku ikiadaiwa kwamba watu wakitafuta majina kadha wa kadha ya mastaa tofauti tofauti, watu wazito, ikiwemo Lila Mshindo Msola, pengine Abbas Tarimba ambaye pia aliwahi kushika uongozi wa muda hapo Young Africans. Sijajua nini ambacho kimemkumba, tunafanya mchakato wa kuwasiliana naye moja kwa moja kwenye simu ili kuweza kujua. Majina mengine ni kama hayo unayoyaona, ni kama ni wagombea wa ujumbe wa kamati ya utendaji Excom. Kwa hiyo kama majina unavyoona utasoma hapo, na hao ndo watu ambao wameweza kugombea. Hivyo nikutahadharishe ama nikuhabarishe wewe mwana Yanga na mpenda michezo kwamba engineer anakwenda kuwa rais mpya wa Da Young Africans. Umelipokeaje hilo? Drop comment yako hapo chini, unaweza kupita Instagram yangu kama Kaka Presenter. Shukran.